Zaidi ya kwamba sisi la irja'na ila almadinati, tuko safarini, tukirejea tutaingia nyumbani Madina. Kwa hakika la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhallu, yuko mtu ambaye ni mtukufu atamtoa mtu mnyonge. Mtukufu ni nani? Ni yeye huyo bin Saluli, na mnyonge ni Mtume Mwenyezi Mungu Muhammad. Baada ya kusema mwanzo ya kwamba la tunfiku ala man inda rasulillahi, msitoe msaada wenu kuwapa msaada wale ambao wametoka na mtume kule Maka kule, hatta yanfadhu, wapeni dhiki, joto ya jiwe wakionja watatawanyika, watakwenda zao. Zueni mali zenu, zueni vyakula vyenu, zueni msaada wenu, hatta yanfadhu, mpaka waende zao. Mwenyezi Mungu ameingilia kati kujibu maneno haya, anasema kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mirathi ya mbingu na ardhi. Hata kama watazuia wao, Mwenyezi Mungu ana waja wake atawapa. Na huyo anaojigamba kwamba atamzuia mtukufu kumzuia mnyonge, Mwenyezi Mungu anasema walillahi lizzatu walirasulihi walilmu'minina walakinna almunafiqina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu zote, yeye na mtume wake na waumini ndiye wenye nguvu wao peke yao, lakini tu wanafiki sio kutambua jambo. Haya mambo haya yalipoteremka waziwazi, kwa hakika baadhi ya Waislamu wakasema, kwa kuwa tunaswali naye bega kwa bega, ndio mtume anamwachia tu aendelee na fujo zake tu bado. Baadhi ya watu wakaika azma ya kwamba sasa akiinuka kutaka kumsifu mtume uongo, atumwachie. Siku ya Ijumaa kufika kama kawaida yake, anainuka kutaka kumsifu mtume tena, mtume afatwe, mtume kaja na kheri, mtume na hivi na hivi. Kuna baadhi ya watu wakamzuia kanzu mbele pale, akabeka kitako mnafiki mkubwa, kaa chini, mnafiki mkubwa, utakusema kitu gani wewe? Kaadhirika mbele ya watu, badala ya kufuta makosa yake, basi akainuka akasema, upuuzi gani huu? Wameniadhiri mbele za watu, wamenidhalilisha, mimi nawasifia mtu wao na hivi na hivi, yani yeye si mtu wake, nawasifia huyo mtu wao, wananiadhiri mbele za watu. Anakiuka shingo za watu kutoka msikitini kutoka nje, kufika mlangoni kakutana sahibi yake mkubwa sana, anamuuliza, ya Abdullah, ya Abdullah, mbona hivyo ueleo watoka kabla ya swala kusaliwa? Mbona hivyo? Mbona mapema? Na mbona spidi yako ya mwendo si ya kawaida? Yeye akawa anasema, si hawa wapuuzi wakubwa, mimi nawasifia mtu wao siku na siku, leo hii wameniadhiri. Yule sahibu wake akamwambia, sikiliza, unaonaje kosa ulilofanya ukarejea kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ukamuomba mtume wa Mungu samahani, na yeye akakutakia msaada na msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mambo ya kesha haya. Wewe binadamu na hakuna sokosea, kwa hakika shetani amekuzidi na hivi na hivi. Hapo ndipo alipozungusha kichwa chake katu, kwa hilo sifanyi kurejea pale mimi, hapana, sirejei. Lawau ruusahum, basi huzungusha shingo yao, singo zao, kwamba warejee kwa mtume Mwenyezi Mungu waombe msamaha katu kabisa, huku wanakwenda zao, wao wanapuuza hata agizo hilo waliopewa. Mkirejea mtume wa Mungu akisema tu msamehewe, mtasamehewa. Akatoka nje kenda zake. Siku zimekwenda sasa, aya zinajulikana zimeshuka hizi, na mtume alikuwa siku ya Ijumaa asome sura nyingine kwenye swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa mtume rakaa ya mwanzo atasoma suratul Jumua yenyewe, na rakaa ya pili atasoma suratul Munafiquna, sura special kwa ajili ya wanafiki, special. Kama atageuza mtume katika siku ambazo labda mvua kubwa au kwa dharura, basi mtume anasoma sabbihisma rabbikal a'la, na rakaa ya pili hal ataka hadithul ghashiya. Daima mtume kaweka hivyo, ni kwamba mle siku ya Ijumaa wanakuja wengi sana kuswali watu, lakini miongoni mwao watakuwa wanafiki. Huwa mtume anawagonga kwa suratul Jumaa. Sasa aya zimeshuka. Kuna mtoto wake sasa anaitwa Abdullah bin Abdullah, Abdallah Square. Yeye ni Abdallah na babake Abdallah, Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay bin Saluli. Yeye amesilimu na Uislamu wake ukawa mzuri mno.
Mzuri mno. Kasikia kwamba Qur'an imeshuka hii na inasomwa sasa, akaelewa moja kwa moja hali ya baba yake iko ngumu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Shajua sasa kuna maneno yamevuma kwamba watu wanamtaka mtume wa Mungu awape nafasi ya kumkata kichwa mnafiki huyo. Mtoto mtu kasikia maneno haya yanasema sema, na najua mtume kama atakubali basi haichukui hata dakika 10 kichwa cha baba yangu kikaruka kule. Unajua damu nzito kuliko maji, kidogo ikamuuma hii, na najiuliza mimi kama atapewa mtu ruhusa kumkata kichwa baba yangu, tutaangaliana vipi na mtu huyo? Imani yangu itakuwaje? Kila nikimtizama mtu ambaye kakifyeka kichwa cha baba yangu nitakuwaje mimi? Inamzunguka akili yake. Najua damu nzito sana, inampa tabu sana, na baba yake amesali na mtume siku nyingi, kumbe ilikuwa ni uongo. Sasa katoka mtoto mtu kamwambia mtume, kamwambia ya Rasulullah, nimepata habari ya kwamba umezongwa na baadhi ya watu wanakuomba ruhusa ya kumkata kichwa mzee wangu, ambaye kaonyesha unafiki. Lakini na mimi nakuomba jambo moja, usimpe yoyote ruhusa hii ila nikabidhi mwenyewe, nipe nafasi ya kumkata kichwa mimi babangu, na ukinipa nafasi hii hachukui robo saa, nitakiondoa kichwa katika mwili wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema la tajidu qauman yu'minuna billah, huwezi kuwapata watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, halafu yuaduna, wanaofanya vipenzi sana, man hada Allah, wale wenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, walau kanu abaahum, hata kama watu hao ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ashiratahum, au jamaa zao. Kwa nini? Ulaika kataba fi qulubihim imana, kwa sababu watu hao Mwenyezi Mungu ameipiga stamp ya muhuri, chapa ya imani katika nyoyo zao. Maneno haya Mwenyezi Mungu anamjibia nani? Abu Ubaida bin Jarahi, ambaye mtume kampa cheo akamwambia huyu Abu Ubaida ni aminu hadhihi umma, muaminiwa katika umma huu. Kwa nini? Kwa sababu katika vita vya Badri Abu Ubaida bin Jarahi amekuwa upande wa Waislamu, baba yake mzazi yuko na jeshi la wanafiki na ni makafiri mushrikina, wamepambana mtu na mwanawe uwanjani. Sasa baba mtu anaona itakuwa fedheha kubwa kama nitamwachia mwanangu mimi bado aendelee kuniasi mimi katika waungu wetu, waungu wazee wetu, itakuwa vigumu mno. Leo lazima niitoe roho ya mwanangu, niepukane na kashfa hii na fedheha hii na aibu hii kwa watu. Wananitia aibu watu mimi, wanaambia mwanao, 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 tena mwisho wakimwambia kwamba wewe utarudi nyuma, wewe ndi vitani sawa sawa, wala pia ni kweli kweli, wewe watu onyesha kini macho hapa. Kwa nini mwanao yuko kule, wewe wamemtia mori mpaka mori ukaja kweli kweli. Baba mtu anamvizia mwanawe, hataki mtu yoyote katika uwanja ule, kama kwamba wamekutana kwenye fildi ndugu wawili, jinsi ukoo mmoja, timu mbalimbali. Basi yeye uwanjani mle hamtaki yoyote isipokuwa mwanawe tu. Akimkuta Muislamu mwingine anampisha, anamfukuzia mwanawe, kapinda hapa anamwachia huku, kapinda huku anakuja huku. Mara ya kwanza Abu Ubaida akamkimbia babake. Ah, huyo babangu huyu mimi takuwaje mambo haya? Kamkimbia. Alipomkimbia, kumbe baba mtu macho yake hayapepesi, yuko pahala pamoja tu, ameacha watu wote uwanjani na mwanawe tu, akamtafuta mpaka face to face, wakabariziana. Baba mtu anarusha panga la kwanza, ya mwanawe kalikwepa, lakini mtoto bado, ah, baba yangu, lakini baba yangu, lakini akamkimbia. Kumbe baba mtu bado anaye mwanawe. Akaja mara ya tatu sasa, akamkabili mwanawe, ikawa panga zinakwenda mtu na mwanawe. Mtoto mtu sasa akajiuliza, hivyo mimi nina imani gani? Kafiri huyu ananipata mara ya tatu, yeye yuko na jeshi la kikafiri, mimi niko na jeshi la mtume wa Mungu, kaja hapa kumuua mtume huyu na kuniua mimi. Leo hii mie vipi namkimbia yeye? Basi imani pale pale ikapanda juu. Ilipopanda juu, akamwambia sasa, khudha ya adu Allah, pokea chombo nakupa adui wa Mungu. Akampa kwenye chembe cha moyo, akamweka chuma mpaka mgongoni, akamwambia chukua. Allah, wewe unanifuata mimi na kukimbia, unanifuata mimi pekee, unanifuata mimi wewe, chukua basi ya Mwenyezi Mungu. Alipomuua baba yake mzazi, ikawa kuna usemi umeingia, Muhammad watu wake wanaua mpaka wazee wao. Watu wamepotea hawa, mbali ya kuacha waungu wetu kuwaabudia, sasa watu wanaua wazee wao. Mwenyezi Mungu akaingilia kati kumjibia Abu Ubaida bin Jarahi, akasema la tajidu qauman yu'minuna billah, huwezi kuwakuta watu bwana wanaamini imani ya Mwenyezi Mungu kweli, halafu watu hao yuwatuna, wawe wanawafanya vipenzi man hadallah, wale ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu. Mtu kaja uwanjani katika jihadi, tena atakuwaje kipenzi? Tena Mwenyezi Mungu anasema walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao waliowazaa, au abnaahum, au watoto wao, au ashiratahum, au jamaa zao wengine. Ulaika, watu hao, kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum biruhin minhu, na akawatia nguvu kwa roho maalumu itakayotokea Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kimya, akasema tu ndio Uislamu hivyo ndio hivyo. Naam. Sasa basi Mtume wa Mwenyezi Mungu anaombwa na mtoto mtu, imani ishafika pahala pake, anajiuliza kama kuua washaua chungu nzima watu wazee wao, huyo mimi kwa hakika sitochokuwa nafsi yangu, imani yangu itaharibika kama atapewa mtu mwingine nafasi hii. Na najua Omar kama atapewa hii, na ni kwa kweli Omar akiamka asubuhi kuingia kwa Mtume na akilala kwa mtu wa mwisho kuagana na Mtume na kwa ni yeye, ya Rasulullah, nipe nafasi mnafiki huyu, nipe nafasi. Hivyo atamka asubuhi huyu anaudhuru umma huu namna kama hivi, anatanganya sisi. Qurani kama hii imekuja waziwazi, Mwenyezi Mungu akuwekea openly, nipe nafasi nimuondoe kichwa huyu mimi. Mtume anaambia wasije wakasema watu kuzuia njia hii kwa Muhammad kachafuka sasa, anaua watu wanaoswali nyuma yake, kachafuka sasa. Maana huyu Ibn Ubay huyu anajulikana kwamba anaswali nyuma ya mtume huyu, badili ya mimi kuwafanya vipenzi vyangu leo hii nitaua virege. Mtume alikuwa hakubali. Sasa na mwanawe alipokuja akaambia Abdullahi, sikumpa mtu nafasi hiyo kabisa, na wewe sikupi vile vile, najizuilia kwa sababu watu wasije wakasema Muhammad sasa anaua masahaba wake mwenyewe. Ikafika wakati Abdullahi bin Ubay bin Saluli anaumwa maradhi mahatuti, maradhi ya kumwondoa duniani. Zama unafiki wote alomfanyia Mtume sasa kweli imedhihiri. Akampeleka mwanawe akaambia, nenda Abdullah kaseme naye Muhammad, nenda, nimefanya ndio yafanya, lakini nenda kaseme naye ya kwamba katika maradhi hayo ninaougua mimi, nenda kaniombee kanzu ya Mtume nivae, huenda Mwenyezi Mungu akanitupia jicho la rehema mimi akanisamehe ndo yafanya na hivi na hivi. Akatoka mtoto mtu anamwendea Mtume Mwenyezi Mungu, anamwambia nimekuja na ujumbe rasmi, baba yangu anakuambia umpe kanzu yako ili kama atakufa akafiniwe kanzu yako, ili labda Mwenyezi Mungu atastahi kanzu ya Mtume. Ndio unafiki mwisho wake sasa hivi wapo, yaani Mwenyezi Mungu aistahi kanzu ya mtume wake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka nguo yake ya juu. Alikuwa anavaa nguo mbili Mtume, ndani anavaa nguo halafu juu yake inakuja nguo nyingine, kama unavyoona sisi fulana utangulia mwanzo, baadaye shati au kanzu. Mtume akatoa nguo yake ya juu akaambia nenda. Na alikuwa Mtume anafanya hivi ili kumliwaza na kumlipa mema yule mtoto tu maskini, hasuna islamuhu, Uislamu wake ulikuwa mzuri mno. Kaambia chukua hii nguo, kampe babako. Mtoto kaondoka na nguo ya juu, kampelekea baba yake, akaambia hii kanipa Mtume. Batazama mambo hayo, akaambia la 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 la, Nataka nguo ambayo inagusana na mwili wa Mtume, sio hii mrejesheni. Kibri kinakwenda mpaka hapo, mpaka ile ambayo imemgusa Mtume katika mwili wake, yani ile fulana hasa, nguo ndani hasa. Nataka nguo ambayo imegusana na mwili wa Mtume hasa, na muombe. Basi akarejesha jawabu, Mtume akatoa nguo ambayo inamgusa mwenyewe, akamwambia mpelekee. Abdullah bin Ubay akapata kanzu ya Mtume au nguo ya Mtume tangu katika uhai wake akapewa hiyo. Na baada ya kuondoka duniani, Mtume mwenyewe ndo alompakata maiti yake baada ya kufukiwa, akamwambia fukueni. Maana mwanawe sasa anamwambia Mtume, babangu kaniagizia vile vile mpaka maiti yake, kanzu yako ndo iwe ndo kafana yake. Akamwambia vyema, nitakupa Abdallah, twende. Kenda Mtume mpaka kaburini, kawaambia watu fukueni kwanza. Kafukuliwa kanzu yake, achukua, akamkafinia, akamvika, akamvisha tena. Baada ya kumkafini sasa Mtume anakwenda kutaka kusalia maiti ile. Hapo sasa ndio penye mambo hapo. Subhanallah. Anataka kwenda Mtume kusalia, Sayyidina Umar bin Khattab karuka, anaingilia kuintercept Mtume asifike kwenye jeneza na kibla na pale alipo, kamrukia. Cheo cha Mtume kakisahau, ulmo Mtume kausahau, anaambia la la la, ila hilo ya Rasulullah, umefanya mengi nimekuachia, lakini ile hapa nakuomba na kuomba na kuomba, kusimama tena kuswali, hapa utanivunja moyo. Maana kitu kikubwa zaidi kwetu sisi Waislamu ni ile swala. Swala yako Mtume ukiswali, ina maana guarantee unampatia msamaha mnafiki huyu mbele ya Mola wake, na kafanya wewe afanya hapa. Mtume na kuomba. Mtume anamjibu anamwambia, nimekhiarishwa Umar, kaa upande, nimeambiwa istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, ukitaka waombe msamaha au usiombe msamaha. Halafu nikaambiwa in tastaghfir lahum 70 marra, hata kama ukiwaombea msamaha mara 70, falan yaghfir Allahu lahum, basi mimi kama ninajua kama nitaongeza kuliko 70 Mwenyezi Mungu atasamehe, wallahi nitaongeza mimi. Mimi nakumbuka ihsani nayo huyu, japo moja mbili tatu. Nakumbuka siku ambayo Makureshi wametuzuilia tusiingie Maka kwa ibada yetu ya umra. Kumbuka sana, tulikuwa naye Abdullahi bin Ubay bin Saluli, wakati ule tunaye ndani ya grupu letu. Walipozuilia walimpa nafasi mtu mmoja tu ambaye ni mwenzao na kumuona mwenyewe. Kumbe ndani ya Uislamu wakimjua mpaka Makureshi kwamba si kweli. Wakasema Muhammad akae huko huko nje na watu wake, lakini Abdullahi bin Ubay anaweza kupita akaenda ndani yetu. Abdullah kalikataa ile, kaambia haiwezekani kabisa, mimi kwa nilivyo katika Uislamu wangu, huyu mtume wa Mungu ndo kigezo changu. Anadanganya watu, ndo kigezo changu mimi, sifanyi jambo mpaka afanye mtume wangu nimuone. Basi kwa hivyo na mimi nakataa nafasi ya kuingia Maka kwa kuwa sina mtu pamoja. Kwa hivyo mkitaka niingie naye pamoja. Basi mwishowe akamwambia haya, njooni. Basi hili Mtume akilikumbuka sana hili, akamwambia kama nitagundua nikitaka msamaha zaidi ya mara 70 atasamehewa, nitazidi kuomba mimi mpaka samehewe, mpaka samehewe. No, Umar akamwambia kwa hapa, kwa hakika sikupi nafasi. Sasa Mtume ikabidi utume. Umar ilibidi lazima arudi nyuma kwa cheo cha utume, akamwachia Mtume, Mtume akasalia. Subhana, katika nafasi ambayo Saidna Umar miongoni mwa nafasi nyingi ambazo kapewa na Mola wake ni kwamba amekuwa na firasa, utambuzi maalum, ucha Mungu maalum alikuwa nao, ucha Mungu ambao ulitofautiana na ucha Mungu wa watu wengine mbalimbali. Hakuwa akiona mbali yoyote yule kama anavyoona yeye. Kule kumwingilia kati, kumpinga Mtume, ziliposhuka aya za Qur'ani zimeshuka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala usimswalie yoyote miongoni mwao wanafi akifa milele. Mtume anaambia Umar, takadhio yale ulionaambia ndio yalisha kuja. Isitoshe Mtume baadaye vile vile akaona atakwenda kwenye kaburi lake angalau kumtakia rehma, wala takum ala kabri, na wala usimame hata kwenye kaburi lake vile vile. Ikawa hii ni miongoni mwa nafasi ambazo kiajabu kabisa anapata binadamu. Katika nafasi nyingine ambayo Sayyidina Umar kaipata kwamba mawazo yake yanakwenda pamoja na Mwenyezi Mungu, maamuzi yake. Kesi hii Mwenyezi Mungu aliamua yeye, tena kaamua si kwa yeye peke yake, bali wanafiki wote wengine baadaye kaiamua hivyo Mwenyezi Mungu. Katika pahala pengine Mtume baada ya kumalizika vita ya Badri, vita hivi baada ya kumalizika, kulikuwa na fikra na mawazo. Mateka 70 waliotekwa, mateka wale kila mmoja na fikra yake, tuwafanye nini? Watu 70 hao. Fikra aliyokuwa nayo Abubakar Siddiq ya kwamba hawa ni binadamu ambao jamaa zetu, huu unyama waliokuwa nao sasa hivi hawa Mwenyezi Mungu atauondosha siku moja, atawapa kutambua haki, watakuwa kama sisi. Na miongoni mwetu wako wangapi humu walikuwa kama wao hawatambui haki, lakini mara hii Mwenyezi Mungu kishabadilisha, wako hivi wengine sasa. Kwa hivyo sisi tuchukue fidia sasa hivi, alafu baadaye Mwenyezi Mungu atakuja kuwapa nafasi ya kuitambua haki hao. Mtume akaona hii rai mwafaka nalingana kabisa na kile binadamu, akaenda kamili katika rai hii. Lakini Mtume alikuwa demokrasia ndani ya dini hii kaipa kipaumbele, haamui jambo ambalo anataka yeye tu. Baada ya kupata rai ya mtu mzima sahiba wake akaambia, na wewe Omar unasema hivi. Saidina Umar akasema, mimi niko kinyume na anavyosema Abubakar. Kinyume vipi? Akamwambia, ya Rasulullah, hawa watu wametutaabisha sana, hawa wametuhangaisha sana, hawa wametutesea watu hawa na wameua watu sana hawa. Leo hii Mwenyezi Mungu amekukunjia kunjia watu kiurahisi kabisa, kakuletea hapa, halafu watakuchukua fidia, uwachie tena uende zao nyumbani, wakachunge nguvu nyingine mpya, waje tena na jeshi kubwa zaidi wakushambulie. Ya Rasulullah, nionavyo mimi, nipe jamaa yangu yule chamuona, nimkate kichwa. Na kila mmoja miongoni mwetu ana jamaa yake kule apewe. Hapo ndo tutaiona imani ya mtu ilivyo. Mtume akauliza watu, ikawa kura ya watu wengi imekwenda kwamba wasamehewe wale ambao wana uwezo watoe fidia, hawana uwezo lakini wajua kusoma na kuandika, wawasomeshe watoto wa Kiislamu mpaka kihitimu kujua kusoma na kuandika, alafu baadaye waachie huru. Hala Mwenyezi Mungu hakuachia habari hii, aliingilia kati tu akasema, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, haiwezi kuwa, kisha haiwezi kuwa kwa mtume yoyote, sio wewe Muhammad peke yake. Linabiyin, yani ayi nabiyin, haikupata kutokezea tangu nyuma huko na kokote ndo tutakwambia vile vile, haiwezekani kwa mtume yoyote an yakuna lahu asra, awe na mateka, awasamehe watu vitani, hata yuskhina fil ardhi, mpaka kwanza aote mizizi, apate nguvu katika ardhi, awe na dola ya kutosha. Sio sasa hivi vita vya mwanzo hivi hapa sasa hivi, kata kichwa, kata kichwa. Ikawa Qur'ani imekuja kumwafiki moja kwa moja Sayyidina Umar. Siku ya pili yake baada ya mtume kutoa maamuzi yale, aya ziliendelea, walaula kitabun min Allahi sabaqa. Salama yako Muhammad na gurupu yako, laiti kama si maandiko ya Mwenyezi Mungu ambayo yametangulia nyuma, basi kwa hivyo lamassakum, ingekukamateni fima akhadhtum, kwa mlichokichukua, adhabun adhim, adhabu kubwa mno. Salama yenu, kuna maandiko ya Mwenyezi Mungu ya kwamba mwenye kujitahidi akakosa katika juhudi yake, Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu mara moja kwa kule kujitahidi. Na yule mwenye kujitahidi akatumia rai yake katika jambo akapata katika juhudi yake, atalipa mara mbili, kwamba kasibu na halafu katumia jitihada. Lakini baada ya kushindwa kupata dalili, basi Mtume akakaa na Rasulullah kwa yake upande fulani pale pale katika baadhi wanalizana na mtu mzima akilia inakuwa ni kitu ambacho kikubwa sana. Katoka Naoma na njia yake, anawakuta watu wawili wanazilizana, watu wazima kwa kwikwi, kila mmoja hawezi kumbembeleza mwenziwe. Kufika pale kastaajabu, anatupa macho, nani wale? Kumbe ni mtume wa Mungu na Abubakar Siddiq. Akasogea karibu, akauliza, ma yubki kuma, jambo gani la kuulizeni wawili nyinyi? Mtume anajibu kwa kweli, anaambia, Omar, ingeteremka adhabu ya Mungu hapa, asingesalimika mtu hapa isipokuwa wewe tu Omar ndio uliokwenda kinyume na rai yetu sisi. Akamwambia kwa nini? Akamsomea aya ambayo imeshuka. Omar akamwambia, nikwambia mwanzo kwa kichwa sisi. Wanazungumza vile, mara anapita mtu mwingine pale, anapita mtu mmoja Suhail ibn Amr, miongoni mwa watu ambao washaachiwa huru, wanakwenda zao baada ya kutoa fidia. Omar kutupa jicho alimuona, ndo yale yakimtia wazimu. Anakwenda mtu kwa mikogo na mbwembwe, huku anamuonesha Omar kwamba nakwenda zangu, nishalipa hoja yenu pesa, nishalipa mimi nakwenda zangu. Basi akamwambia, ya Rasulullah, nakuomba kitu kimoja. Huyo anapita mbele yako sasa hivi, nipe nafasi moja tu, sikumtoa kichwa, nipe nafasi ya kutoa meno yake kinywani, basi awe kibogoyo, kwa sababu huyu anapanda kwenye viriri, huyu anakutukana matusi ya nguoni, siwezi kustahimili mimi mtume wa Mungu kutukanwa matusi ya nguoni, nipe nafasi angalau niyatoe meno yake, abaki kibogoyo, akitaka kusema iwe hana fasaha,
Taka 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 taka.
Mtume akalikataa mpaka hilo vile vile, akamwambia la, sinithilishi mimi, nachie. Omar, wewe tulia tu, haki inakuja hii bwana. Mimi nishamjibu mpaka Jibril alipokuja mimi wakati nimepigwa mawe natoka Taif, wamenipiga mawe, uso wa mtume umeuruga mawe kama vile. Mimi ilibidi nifanye barkia telex maalumu kumpelekea Mwenyezi Mungu ya masikitiko. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Sasa Mwenyezi Mungu nasikitika mimi udhaifu wa nguvu yangu, wa qillata hilati, na uchache wa hila yangu, wa hawani anin nasi, na hukudharauliwa na watu. Anta rabbul mustadhafina, wewe ndiye Bwana wa wanyonge, wa anta rabbi, na wewe ni Bwana wangu, na mimi sasa hivi ni mnyonge, ni katika wanyonge. Amna kama hivi. Ila man takiluni, hebu Mwenyezi Mungu sasa kuuliza, mimi unaniegemeza kwa nani? Kwa hiyo nifika ila aduwin malaktahu amri, unaniegemeza kwa adui ndo unammilikishia jambo langu mimi kuniteza kama hivi. Am ila baidin yatajahamuni, au unaniletea mtu mbali anihujumu kama hivi. Lakini ya Allah, in lam yakun bika alayya ghadabun, kama yanonifika haya hayakuwa haya juu yangu mimi, kuna adhabu maalumu ninapewa, nimekosea labda. Kama si adhabu hii napewa, basi kama ni maradhi zako Mwenyezi Mungu unanipatia hapa, fala ubali, mimi sibali. Lakini afiyataka hiya awsa'u li, lakini msamaha wako Mwenyezi Mungu sasa nautaka. Tumetabani chini, hata kwenda hawezi, karoa madamu mpaka miguuni. Jibril katumwa na Mola wake na mwanenda sasa kwa spidi ya mwisho. Fatia Muhammad anasema nini? Kamsikiliza Muhammad anasemaje kuhusu watoto wao waliomfanyia, muulize tu yeye. Na kama atakwambia lolote lile, anaanza kusema basi akumaliza wewe ushamaliza kila kitu. Jibril akaenda kwa mpaka Nabii Muhammad akamwambia, nimetumwa kwa maneno haya amesema saidi wewe, nimetumwa na Mola wako, lakini wewe ndiye ambao uliofanywa kitendo na da'watul madhlumi, kwa hakika unasikilizwa utakaposema. Kama utapenda watu wa Taif, ni waangushie milima miwili ya Uhud sasa ile kamili tu, au chagua wewe adhabu ambayo unaona hii itawafaa. Kama nichukue ardhi yao nipeleke mpaka juu, halafu nibirue kama kaumu Luti, dakika mbili tu. Mtume kainua macho anamwangalia malaika Jibril, anamwambia kwa hakika yote unaniambia mimi siko pande huo. Allahumma ihdi qaumi, nisemalo Mwenyezi Mungu, niongolee watu wangu, fa innahum la ya'lamuna, kwa sababu wao hawatambui nimekuja na kitu gani mimi. La ya'lamuna, hawatambui. Jibril kashangaa, anaambia naam, labda hujafahamu vizuri. Nasemaje? Hapa nimekuja kusikiliza moja tu katika mengine mawili matatu hivi. Sema watu wa Taif tufanye nini? Akamwambia labda nikufafanulie zaidi maneno haya, maana yake inni arju Allah, na kufasiria sasa ya kwamba mimi namtarajia Mwenyezi Mungu an yukhrija, atatoa min aslabihim, katika migongo yao, man yakulu la ilaha illa Allah, watakuja kusema baadaye la ilaha illa Allah. Ha, Jibril ana maneno, anaambia sadaqa man sammaka ar-rauf ar-rahim, amesema kweli aliyokuita jina Mwenyezi Mungu akakuita wewe Ar-Rauf Ar-Rahim, sifa miongoni mwa sifa mbili zake yeye, akakupa nazo wewe sifa hizo unazo. Sadaka, amesema kweli man sammaka Ar-Rauf Ar-Rahim. Ikabidi pale mtume alikubali vita Badri mateka wale katika rai ya wale ambao kina Abubakar Siddiq alikubali kwa hili yeye lengo lake anataka watu iko siku wataitambua haki na wataiamini haki, lakini kumbe mambo sivyo yalivyo. Sayyidina Umar katika mahala mwingi ambayo Qur'ani ikishuka inamsapoti yeye ni mwana chungu nzima, hata katika masala ya kibla wapi pa kuelekea, alikuwa anataraji Sayyidina Umar labda iko siku Mwenyezi Mungu atamgeuza mtume wake lazima. Sipendi kisha sipendi kuona tunapata kibla cha Mayahudi, halafu wanakuja kusema maneno mpaka marikiti mpaka sokoni, hawa wanasema hawa wanatoka sisi zama mtume wao anatoka sisi, wanaelekea kibla kile kile ambacho sisi tutangulia mwanzo tuelekea. Ikimuuma mno Sayyidina Umar ile anamwambia mtume wa Mungu, unaonaje kama utapafanya makamu Ibrahim ni pale pa kusali? Kwa maana makamu Ibrahim ina nafasi katika mlango wa Kaaba, multazam iko pale. Unaonaje tukifanya makamu Ibrahim ndio musalla? Mtume anajibu, sikuambiwa, sikupata amri. Lakini magharibi yake tu kufika jioni, aya inashuka, anampiga mabega, akamwambia asante kigogo, irai yako ameniambia asubuhi. Mwenyezi Mungu ananiambia sasa, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mwenyezi Mungu alipokuwa anateremsha maneno ya kuumbwa binadamu katolewa katika udongo, kisha baadaye mbegu ya uzazi, yaani tone la manii iliyosukuma funza maalum, akaendelea Mwenyezi Mungu mpaka kumvika nyama binadamu na hivi na hivi. Basi Omar anaambiwa andika wahi. Sayyidina Omar alikuwa ni mwandishi wahi, anaandika pako pahala, akasema hii kumbe binadamu ndiko anakotoka huku. Basi ikamtoka tu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mwenye baraka nyingi, aliye mzuri wa kuumba. Mtume anamwambia faktubha ya Umar, hakadha nazal, andika maneno hayo, hivi ndivyo aya inamalizikia, fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Akamwambia aya kama naam, hivi ndivyo nimesikia. Basi mtume akasema baadaye, ittaqu firasata almu'min, ogopeni utambuzi mwenye kuamini, fa innahu yanzuru min nurillah, mu'min akiangalia anaangalia kwa msaada wa nuru ya Mwenyezi Mungu. Tumeona katika aya hii mambo mawili matatu. Aya nambari 84 katika sura Tauba, uharamu wa kusali, mtume anaharamishiwa kuwasalia wanafiki, na kwamba kadhia ya mauti ni kadhia ambayo iko mikono ya Mwenyezi Mungu, na kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu watu wote ni sawasawa kwamba washakufa. Unakwenda na kurudi wewe hapo ulipo ni maiti, zamani utakufa, wangojea siku yako saa yako tu. Unaonaje ukajiandaa na mauti yako mapema? Kufa ushakufa, yani la mahala, hakuna njia nyingine utakwenda ambayo itakuwa imeepukana na kufa. Ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu amelala katika godoro la mauti, anawaambia watu, kwa hakika leteni maji kidogo, joto limemzidi, ni maji kidogo. Kisha anasema subhanallah, inna lilmauti la sakarat, hakika mauti yana adhabu maalum, uchungu hasa. Kuna kitu sakara, ni uchungu mkubwa mno. Hata yeye Mtume Mungu anasema hivyo, na kila mmoja hapo kwa hakika au hii atakunywa, ataonja.
Na kila mmoja ataonja kwa kiasi cha amali yake aliyokuwa nayo. Ndio aya hii imekuja, wala tusalli ala ahadin minhum mata, imekuja kwa sigha ya madhi, haikuja kwa sigha ya mudhari, kwa kuonyesha kwamba inakupa nafasi. Ukisoma Qur'ani unasafiri, inakupa maana ambayo lengo hasa litakiwa sio wingi wa kisomo tu, ni wingi wa mazingatio, wingi wa mazingatio. Anaosema na wewe ni Mwenyezi Mungu. Ukitaka Mwenyezi Mungu kumsemesha, ingia kwenye swala, utamsemesha Mwenyezi Mungu ana kwa ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, unamsemesha Mwenyezi Mungu. Wa idha aradta an yukallimaka Allah, na kama utapenda Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, basi faqra alqur'ana, soma Qur'ani. Na kusoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema na wewe, usiwe hapo unafanya upuuzi wa aina yote ile. Wakati wa Qur'ani ni Qur'ani tu, akili yako imezama pale, unajaribu kujiuliza baadhi ya mambo kadhaa wa kadhaa chungu nzima. Jana nilikuwa na muhadhara katika Masjid Bukhari Magomeni. Katika muhadhara tuliona tabi'i Sa'id ibn al-Musayyib ana binti yake aliposwa na Malik ibn Marwan, akakataa posa, akakataa kata kata kumpeleka binti yake katika uheshimiwani. Na dunia ndo dunia, wakati huu ishabadilika. Kakataa kata kata, na akasema kumwambia yule mshenga aliyokuja, nenda kajibu mjumbe wewe, mwambie kwamba ninakataa kata kata na ninaogopa asije Mwenyezi Mungu akanifunga katika mnyororo mimi na mwanangu siku ya Kiyama tukawa pamoja, kwa sababu kama yeye atashangilia, atapendelea kuingia pahala ambapo hatakuwa na Qur'ani kule, hakuna dini kule. Nataka mimi dini kwanza iwe kipaumbele, nataka tabia za mtu kwanza chunguze kwanza. Vitu viwili hivi kama hakuna sawasawa, asijaribu mtu kuchezea. Tukaona kwamba baada ya kumaliza Said bin Musayyib mazungumzo na yule mjumbe, kurejea kwake kamkuta mwanawe kachoka, kachoka taabani. Akamuuliza, mbona unasinzia? Ulikuwa na kazi gani? Akamwambia, la, nilikuwa nasoma Qur'ani mimi. Soma Qur'ani. Akataka kujua umefahamu ulichokisoma au kasuku tu, au uko kwenye mashindano tu ya kwamba ukishinda mwanzo kwenye hifadhi unapata zawadi, au unajua maana yake unajua. Mtoto mwanamke akamwambia, naam, nimeelewa, lakini kuna aya moja imenikwamisha, nikasema silali leo mpaka aje baba yangu, na baba yangu ni mwanachuoni, atanijulisha. Ndio nikaa hapa sasa nasinzia na kumwojea wewe. Baba mtu anamuuliza aya gani? Akamwambia aya nambari 201 katika Sura Al-Baqara, aya isemayo wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mimi nimeelewa uzuri wa akhira ni aljanna, pepo, hamna kingine. Lakini sijaelewa, sijafahamu kama duniani kuna kitu kizuri kingine vile vile. Sasa nifafanulie kitu gani kizuri duniani? Ndiyo maana nikawaweka na shauku kubwa watu wa Magomeni jana, nikawaambia tulieni, wiki ijayo Ijumaa nakuja kukupeni jawabu ya Said bin Musayyib, atamjibu nawe duniani kitu kizuri kadhaa. Basi maana yake nini? Anatoa kipaumbele cha kupewa Qur'ani Karim, na ukisoma jiulize, nafahamu kitu gani, japokuwa maana ya neno kwa neno uelewe. Usikubali Muislamu kukupita maneno haya kama huko kitu chochote, hata kama mtu atakamata mashairi mbele yako awe kahifadhi mashairi yale, kwa kuwa ni Kiarabu, wewe unaitikia amin, kwa ni Qur'ani tu hiyo, hakuna chochote, Qur'ani tu hiyo, mpaka aje akaseme wa usanni bihamdi mawariduhu saiyatun ghaniya. Wewe uko pale Qur'ani tu, si Qur'ani hiyo. Kingine hicho unajua kwamba hapa keshatupa fatha, keshaweka kitu kingine, hapa keshapoteza jambo jingine. Akitokezea aliyekuwa si Muislamu kataka asalishe Waislamu, anatukana mbele pale kwa kuona kwamba mbumbumbu ni kitu hawa ni watukalie kwa wewe. Kuna nyuma yake pale kuna watu ambao makini kabisa. Mtume kawazindua Waislamu siku alipokuwa akikwamakwama kwenye Qur'ani, baada ya salati wauliza watu ambao kama kina Ubay, kina Kaabi, Kina Ubay bin Ka'b akiwauliza ya kwamba wewe Ubay ulikuwepo hapa nyuma yangu mimi, mbona nakwenda na kurudi nitafuta aya mimi, mbona kimya? Kwani usisome aya ile mimi? Na nakujua wewe ni hafidh. Kataka mtume umma wake uwe vile, wasifike pahala imamu atafuta angalau msaada nyuma huko, hana hata mtu mmoja kumpa msaada katika vile. Kwa hivyo na wewe jifundishe uijue Qur'ani kisemacho mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye swala ujue vile vile, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana maneno haya, ogope sana haya, la takrabu salata wa antum sukara, musikurubia swala huku mkiwa mmelewa. Ulevi sio ulevi wa pombe peke yake, binadamu analewa mambo mengi sana, na ujinga nao wa kutokujua akisemacho mbele ya Mola wake au imamu anasema nini, pia ulevi vile vile, na ulevi huo ulevi sana huo. Mwenyezi Mungu hataki kuabudiwa na mtu ambaye hafahamu anafanya nini, anataka mpaka subhana rabbiyal a'la. Ukitoa maana yake nini? Maana yake nini? Isiyekaa uko pale Mwenyezi Mungu unamtakasa, ametakasika, kumbe hakutakasika chochote. Ukitoka pale unamtia Mwenyezi Mungu uchafu uliokuwa hausemeki kwa matendo au maneno utakayofanya. Ukimsabihi iwe unamsabihi kweli kweli hasa. Hivyo ndivyo ulivyo kwa maneno na ndivyo ulivyo kwa matendo. Una ushirikina, una kabisa kabisa kumlinganisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Kwa hivyo hii Qur'ani
ونستغفره ونسترشده ونستهديه.